Wah, leo ni leo na nimekerwa sana leo. Nimekerwa sana leo na Ruto's government. Yaani imefika mahali sasa sisi Wakenya tunapata aibu ndogo ndogo zaidi. Hmm? Yaani tumeanza kupata aibu ndogo ndogo hata sijawahi sikia. In fact, Ruto amekerwa. Anatafuta njia yote, lakini he will not stop them anymore. Okay, thank you. If you're watching this video for the first time, or if you're watching it but you have not got a chance for subscribing, kindly subscribe my YouTube channel so that any day I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you. Back to the business. So today nimekerwa na Dr. William Samoei Ruto. Yaani imefika mahali sisi wana Kenya tumeanza kupata aibu ndogo ndogo, aibu ndogo ndogo sana sana sana. Na hizi aibu kama hizi sijawahi ona, hata sijawahi sikia tangu Kenya ipate uhuru. Hmm? Ruto ameanza vibaya. Alisaidiwa na wa US kupata uongozi, but ameanza kutumia vibaya. So you just leave Raila alone. Raila is not your regiment. Just leave him. You can use always to disturb Raila, to stop him from doing anything, but you cannot manage. Raila ni simba. But nimeona unaanza kuguza matako ya chui, yani unamdunga na sindano hivi, unataka kujua kama huyu ni chui ama paka. You know, usione simba imenyosa ukadhani ni paka. Eh? Ndio unaanza kufanya hii kitu kama yani unajaribu kuguza Kenya. Hmm? Unachokoza simba, eh? Unafanya kitu kama hiyo. Yaani unajaribu kuguza hichi simba na unajua hii ni huyu, hii ni simba ama ni paka. Hii ndio kitu unajaribu kufanya. But usijaribu. We are watching you. Kenya are watching you. What you want to do. Kenya is really on you. Hmm? Umeanza hii uongozi yako vibaya sana. Sijui which people are advising you to do all this. Yani, you want to ban Raila from traveling from UK, USA, hizo Europes. Will you make it? You will not make it. Kwa sababu gani? Raila ni Kenya. Aya, kama wewe ni mwanaume, hebu try, yani just try. Try to stop Raila from traveling out of Kenya. Nimesikia watu wanasema wewe ndio umefukuza Raila kazi. Kwani wewe ndio ulimwandika Raila kazi? Lakini watu wengine pia watumia watu, they are not using their brain well. You know, Raila resigned from his work. You didn't, au kumfukuza kazi. Yeah. So back to the business. So what you should not do, my friend. We pambana na kazi yako. Pambana na kazi yako, pambana na uchumi. The cost of living is too high. Please. What Raila demanding is very, very simple. Kama hiyo kitu imekukera, hiyo kitu ya servers. I'm very sorry for that. But server must be open. We only have 10 days to go. Servers must be open. Utatumia njia yote. Jana ulisema kambi ya Raila ya cylinders wana produce gas fake. Leo umeanza kusema, oh, Raila will be banned from traveling out of Kenya. Oh, kesho pia utakuja na ingine, kuja na ingine, na siku zinaenda, ujue we are on the way coming for you. Only by tumebaki na siku 10 tu, siku 10 tu, we are coming for you. So naona wale walikuweka kwa uongozi wao wa US pia, they cannot allow, they will not, they are watching you also, then they will not allow to do what you want to do. Aya, toka, na kama unataka kujua Raila pia ni mtu Kenya, hebu jaribu kumguza. Ati yo mwenye passport.
Hiyo, you don't say something which you know you can't do. It can't happen. It can't happen. So may I just want to try to advise you, we pambana na uchumi, fungue server, watu wajue ni kitu gani unaficha hapo ndani. That's the only thing you should do. Wacha kiherehere, wacha sijui au wanatembea na Raila, tutafunga zote, tutafunga kampuni zake zote, tutafunga kampuni za Raila, utawanyima bodyguard, zile gari zake za serikali, wale watu wake wa karibu, wale ma governors, ma MPs, ma senators, utawanyima security. Do everything, but the siku ya mwisho fungua server. We are coming for you. Otherwise, thank you and have a nice night.